Kesho siku ya Jumatano tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya wananchi Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam katika uwanja huu hapa wa Majaliwa uliopo wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi majira ya saa 1 za usiku. Na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo uwanja hali yake ikoje kwenda kuamua sasa kama ni Wauaji wa Kusini wenyeji wa mchezo Namungo Football Club ama ni wageni wa mchezo Yanga Sports Club. Niko na meneja hapa Simon Mwambe aweze kutuambia namna ambavyo uwanja ulivyo, kama kuna maboresho yoyote ama kama kuna chochote ambacho kinafanyika sasa hivi kuelekea mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Meneja, kwema?
Kwema kabisa. Pole kwa safari.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Ruangwa vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Hali ya hewa iko vizuri sana.
Sawa, sawa, nashukuru. Karibuni sana Ruangwa.
Asante meneja, naona uwanja uko vizuri. Hebu tuambie kuna matengenezo yoyote hapa?
Hapa kwa jumla hakuna matengenezo yoyote zaidi ya kwamba tulikuwa tunafanya tu kazi ndogo ndogo za kutoa pengine kama kuna vijue vijue vidogo vidogo au ndani nyasi nyasi ili watu wakislide asiumie, lakini zaidi hapo uwanja uko safi kwa ajili ya mbungi. Pamoja na hayo tumejaribu kufanya maboresho, tulikuwa tunajaribu kuboresha boresha mambo mengine ya miundombinu. Swala la maji limekaa vizuri.
Kama eneo gani?
Swala la taa leo tumeamua kuongeza tena unit za kutosha kama unit 500 za umeme. Na vile vile tuna generator letu, kwa kawaida siku ya mechi tunatumiaga generator. Na leo tumeshindilia mafuta yasiyopungua lita 500. Kwa tunachosubiri hapa ni mbungi tu. Kiambi sio kwamba generator ikituletea tabu tunaweka umeme wa TANESCO. Lakini sana sana tunatumiaga umeme wa generator. Ndio.
Kwa kila kitu kiko vizuri. Mmeweza kumsikia hapo meneja Simon Mwambe wa uwanja huu wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, anakuambia kila kitu kiko vizuri. Katika mambo madogo madogo, kuondoa ondoa vikokoto, lakini pia akazungumzia swala la maji, taa, unasikia unit zipo za kutosha, generator lipo. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni dakika 90 za mchezo. Meneja, niambie niko namna gani ambavyo unautizama huu mchezo Namungo dhidi ya Yanga Sports Club?
Ukiangalia ukifuatilia kwa michezo waliokutana na Namungo na Yanga, shughuli yake inakuwa pevu. Lakini siwezi kusema kwamba kesho anashinda nani kwa sababu zote ni zinakuja kwa ajili ya kuja kutafuta pointi 3. Kwa hiyo aliyejiandaa vizuri ndio atatoka na ushindi. Lakini kwa mechi mbili tatu za huko nyuma wakikutanaga Yanga na Namungo kunakuwa na burudani tosha.
Unatamani kuona burudani ya namna gani?
Hapa tunatamani tupate burudani ile kwamba mpira utembee, watu wafurahi jinsi mpira unavyochezwa, kitu kama hicho.
Meneja, niambie siri ya kufanya uwanja wa Majaliwa kuwa una mvuto kiasi hiki. Mimi mwenyewe nimefika nimeshangaa kweli kweli kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Sisi hapa huwa tunajitahidi kwamba kila baada ya mechi kwa mfano tunapita ndani ya uwanja kuangalia kama kuna mahali ambapo pana dosari, tunarekebisha. Na baada ya mechi tunajitahidi kama kulikuwa na takataka vimeingia humu ndani navyo tunavitoa. Kwa hiyo muda wote huu uwanja unakuwa upo smart.
Ulizungumzia kuhusiana tuna swala la maji, umeme, lakini hujaniambia kuhusiana na vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vikoje mpaka sasa.
Vyumba vya kubadilisha nguo wachezaji tumeshavisafisha tayari, tumeshaviandaa, imepigwa deki ya kufa mtu. Kwa hiyo mko safi, mnang'aa, mnasubiri tu wenyewe kesho baada ya pre-match meeting kila timu tunawapa funguo ya chumba chao. Kwa sababu baada ya pre-match meeting ndio tunakabidhiwa vyumba. Kwa hiyo kesho baada ya pre-match meeting tunawakabidhi vyumba vyao. Viko safi kabisa.
Hivi kuhusiana na majukwaa ambayo mashabiki na wadau mbalimbali watakuja kushuhudia mbungi hiyo.
Jukwaa kubwa ndio hilo hapo linaonekana mbele. Hili tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000, lakini waliobakia ni kuzunguka nyuma ya fence. Kuna hii fence ya nani uwanja kule ni shilingi 5,000. Kwa hiyo watakuwa wanajiegemea kwenye fence, yani watakuwa na banana banana kwenye fence, mzunguko wa fence. Kama unavyoona kwamba bado tunaendelea na ujenzi, nategemea kuanzia Desemba hii au Januari. Ukiangalia upande wa huku kuliko andikwa Majaliwa Stadium, kule tunataka kuweka kuna urefu wa mita 100. Tunataka kuja kuanzisha ujenzi wa viti vya chuma kama vile vya Azam.
Urefu wa mita 100 kutoka wapi kwenda wapi?
Kutoka pale kwenye nguzo ya umeme mpaka huko kwenye nguzo ya umeme pale pote tunataka tuweke nani viti kama vile vya Azam vya chuma. Kwa hiyo kwa ajili ya mashabiki kuja kuangalia mpira.
Kwa ajili ya mashabiki na wadau wanakuja kuangalia mpira.
Kwa hiyo
Tuzungumze pia kuhusiana na swala zima la Ulinzi na usalama.
Ulinzi hapa sisi tumeuimarisha kwa sababu ukiangalia mchezo wa usiku saa 1. Kwa hiyo tuna kituo, kuna jeshi letu la polisi watakuwepo, kuna waliohitimu mgambo juzi juzi watakuwepo. Kwa hiyo hapa swala la ulinzi halina tatizo. Ilo tumejizatiti na tumeliwekea mkakati. Kwa hiyo mtu anayekuja awe na amani kwamba atakuja salama na atarudi salama.
Meneja Simon Mwambe, tulishuhudia mwezi Septemba ulipata tuzo ya meneja bora wa uwanja. Unafanya juhudi gani kuweza kuhakikisha kwamba hizi tuzo unaendelea kuzinyakua?
Kwa kweli nafanya juhudi kubwa sana. Kwanza ni utunzaji wa hii pitch. Kwa sababu pitch kama ikiwa ovyo na wewe meneja vile unakuonekana wa ovyo. Kwa hiyo tunajitahidi kutunza hii pitch iwe katika hali nzuri kwa muda wote. Pili, tunapambana sana katika utunzaji wa miundombinu, hasa hasa vyoo, maji na vitu vingine vya kule ndani. Hivyo tunapambana navyo kwamba muda wote visiwe na kumetetereka. Na kingine ni masuala ya mwanga, taa. Hiyo tunajitahidi kwamba muda wote hapa kama mechi inakuwepo kunakuwa hakuna matatizo ya mwanga. Kwa hiyo tunajitahidi tuseme kutunza pichi na miundombinu yake ya uwanja.
Sawa, mimi nikushukuru sana meneja.
Na mimi nashukuru sana, karibu sana.
Shukrani sana. Umeweza kumsikia hapo meneja Simon Mwambe wa uwanja huu wa Majaliwa. Ametuambia vizuri sana, na kama wewe ambaye ukipata nafasi ya kuja hapa kwa haya ambayo ameyazungumza, basi utakuwa ni shahidi tosha. Hakika uwanja una muonekano mzuri kweli kweli, mazingira yako masafi, mpaka mimi nakwambia hivyo, basi hata wewe ukifika hapa utatoa majibu hayo hayo, na hata kwa yeyote ambaye atatizama kupitia Mpenja TV, basi majibu yatakuwa yako sawa na mimi ambavyo nimeweza kuzungumza. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Merere Sportswear. Wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Kama utafuta nguo za kiume na viatu vikali, basi usisite kuwaona. Njoo Kariakoo 2020. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana hivyo. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko zetu Ruangwa mkoani Lindi kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji wa Uwaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya wananchi mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club kutoka kule jijini Dar es Salaam. Ni majira ya saa 1 za usiku siku ya kesho tutashuhudia mbungi hiyo. Na kama unavyofahamu, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 11, wametoa sare michezo miwili, huku wakipoteza mchezo mmoja na wakiwa na alama 35. Lakini kwa upande wa Namungo Football Club katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 9, wamecheza michezo 14, wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo mitatu, huku wakipoteza michezo 6 wakiwa na alama 18. Yanga Sports Club utakuwa ndo mchezo wao wa mwisho kwa maana ya 15 kukamilisha lile duru la kwanza ligi kuu ya NBC msimu 2022 2023. Lakini pia vivyo hivyo kwa upande wa Namungo Football Club utakuwa ni mchezo wao wa 15 kukamilisha duru la kwanza la ligi kuu ya NBC msimu 2022 2023.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili.
Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.